Yes, mambo mazuri kweli kweli.
Tuzidi. Hebu tuongeze kidogo. Haya, tujiandae wazee. Wazee oye! Ndugu mgeni rasmi, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ninaitwa Wambura Sande, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Naomba kusema mambo machache, lakini nitajikita kwenye kauli mbiu ya maadhimisho ya leo. Kwanza naomba tukumbushane kauli mbiu ya maadhimisho ya leo. Nitasema hapa alafu wote tutarudia. Kauli mbiu yetu ya leo inasema wazee, matumizi sahihi ya digitali kwa ustawi wa rika zote. Kwa hiyo mimi nikisema matumizi sahihi ya digitali, nyewe mtaitikia kwa ustawi wa rika zote. Tunaelewana eh? Matumizi sahihi ya digitali, kidigitali. Hatuko pamoja. Matumizi sahihi ya kidigitali. Sema kwa ustawi wa rika zote. Haya, naona sasa tumeanza kuelewa. Hebu turudie. Matumizi sahihi ya kidigitali.
Kwa ustawi wa rika zote.
Matumizi sahihi ya kidigitali.
Kwa ustawi wa rika zote.
Ndugu mgeni rasmi, kila wakati kwenye maadhimisho yote taifa huwa linaweka kauli mbiu inayoongoza. Maana yake ni nini? Maana yake taifa linataka wananchi wote wa taifa hilo kuweka msisitizo wa hiyo kauli mbiu au wa hilo jambo ambalo limeelekezwa katika kauli mbiu. Sasa nimeona watoto wetu pale wameigiza pale, tumecheka kidogo, lakini ndio kweli. Kule majumbani kwetu wazee, unaenda kwa kijana wako, halafu ukienda kuangalia TV watoto wanafanyaje? Ni kama vichekesho hivi, lakini ndio kweli wa maisha. Yaani mzee, mtoto anaangalia nini? Labda anaangalia maigizo. Ni tamthilia gani ile mashuhuri sana? Tufi. Alafu pale nyumbani kuna mechi labda ya nini? Ya mpira. Alafu ni mzee mmoja nyumbani, wengine vijana, watu wengi wanaenda kwenye kumbi za starehe. Ukienda kuangalia pale mtoto anafanyaje? Anahamisha kwenye tamthilia. Hayo si ni mambo ya halisi yanatokea eh? Sasa mgeni rasmi, hayo ndiyo mambo leo ambayo unatakiwa uhimize wananchi katika kuhakikisha wazee wanapata nini? Wanapata usitawi, sio haki tu tena. Wanapata nini?
Ustawi
Usitawi, yani waende katika mzee mwema. Biblia inasema walale katika uzee nini?
mwema.
Mwema, amesema pale mchungaji. Sasa kama serikali sisi tunasubiri tu mkuu wa wilaya atuelekeze mambo ambayo wazee watayainisha kama changamoto wanazokutana nazo katika maisha yao ya kila siku, halafu tutazifanyia kazi. Hiyo haimaanishi kwamba hatuwajali wazee, hapana. Kuna mambo mengi ambayo kama serikali yamefanyika kuhakikisha kwamba wazee wanastawi. Lakini leo kwa sababu tunazungumzia matumizi sahihi ya teknolojia kwa ustawi wa wazee na rika zote. Kwa ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tuko tayari kusikiliza maelekezo yanayohusiana na maadhimisho ya leo. Naomba kuishia hapo na washukuruni sana.